Halo.
Yes.
Habari gani ndugu yangu?
Salama salama.
We waitwa nini? Waitwa nani jina lako la kwanza?
Mimi ni Enoch.
Okay, Enoch, wewe umenitumia rafa hapa kidogo. Mimi naitwa Jacob Gosmle kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Nimesoma rafa yako sijaielewa vizuri, lakini naelewa mke wako tayari kuna jamaa amekupokonya.
Hivyo hivyo tu.
Hebu nieleze kwa kifupi ni vipi?
Acha nitoke, niko mahali pa kazi, nitoke tu kidogo.
Okay, nakusubiri.
Haya.
Uko sawa bwana Enoch eh?
Sasa
Aha.
hiyo vipi tulikuwa tumeishi na yeye.
Mhm.
Alafu sasa alikuwa anaenda kwao kuona watoto kila mwezi hadi 10 month. Na huku hakuwa anaenda kwao, alikuwa anaenda wanakutana na huyo ndugu ya baba yake sasa.
Mhm. Ndugu ya babake.
Sasa
Ankoli yake.
yeah?
Ankoli yake kwa kifupi.
Yeah.
Yaani anaenda kukutana na ndugu ya baba yake.
Sasa wanakutana wanasiliki kimwili. Na huko penye walikuwa wanaenda ni pamoja ambao ndugu yangu anafanya kazi huku. Na huyo ndugu yangu alikuwa ameshamjua.
Aha.
Sasa nilikuwa natumiwa picha sana, wapiga kama customers ambao wanaenda wanahudumiwa.
Mm.
Na huyo bibi yangu hakuwa anajua kama huyo ni bibi, hakuwa anajua kuwa huyu ni ndugu yangu anawahudumia huku.
Mm. Kwa hivyo walikuwa wanaenda wapi? Kwa mkahawa, kwa hoteli fulani?
Ya sasa ndio wanachukua nyumba huku, wanatekeleza sasa hiyo mapenzi yao huku,
Na yeye amekuambia ameenda nyumbani.
kuona watoto sasa.
Reserve.
Na hizo picha sasa nilikuwa natumiwa through the phone.
Uh-huh.
Hizo picha wanakipiwa wanatumiwa sasa. Kutumiwa nikaona hiyo sura ya huyo mzee nilipoenda kwa kina bibi ndio walinishughulikia, ni ndugu ya papa yake kabisa, namjua mpaka jina.
Hey. Yaani mahali ulipeleka mahari ndio huyo jamaa mmoja labda anashiriki mapenzi na mke wako,
Kabisa kabisa, mpaka sasa mke wake ametoroka nyumbani juu ya hiyo kisa. Sasa nika raise complaint kwa wazazi wake, wazazi wake wakasema hiyo hapana, si ukweli. Sasa mimi sikutaka kumwaibisha, nichukue zile pesa ambayo tayari nilikuwa nimeshatoa kwa cyber. Sasa nikasema kama si ukweli basi wacha itu akarudi tuishi. Akarudi tena akakuja mwezi mwingine akaenda tu vile vile.
akarudi kwako.
Tena mwezi mwingine ikafika akaenda tena huku. Tena wakaenda kule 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 tena.
Mm. Kwa ile ile hoteli na yule yule mzee,
Ni paa si hotel, ni pamoja.
kwa ile ile bar.
Na ni mzee mkubwa sana.
Salala.
Sasa ndio nikachukua hiyo namba ya huyo mzee nikampiga nikamwambia acha kuniharibia familia yangu mwana.
Aha.
Alafu na yeye akaniambia, unajua wewe ulichukua huyu msichana hapa tayari tulikuwa tumesaa kaka na yeye, sasa wewe unajiharibia tu
Akakwambia yani huyu mwanadada alikuwa ni mpenzi wake kabla wewe hujamuoa.
kabisa.
Salala.
Nikamwambia basi kama alisakuwa ni mpenzi wako basi na mimi nimeshamchukua kama bibi sasa, na wewe ni ndugu ya baba yake, sasa hiyo itabidi tu uache tuweke heshima, na mimi nilikuja hapa kwenu mkanikaribisha kama mtoto wenu. Sasa hiyo mzee akaanza kuniletea vitisho vitisho tu hivyo. Ati na tena mwezi mwingine kafika akarejea nyumbani ni kama ati kuona watoto tena, wakaenda tena kule kule.
He.
Sasa wakati aliporudi
Hii ilifanyika lini mara ya mwisho walikuwa huko?
sasa it is now 3 months area sasa.
3 months ago.
Yeah.
Na bwana Enoch, huyu mke wako mmeoana kwa miaka mingapi?
Sasa ni mwaka mmoja na miezi 4
Ndio mmekaa na mke wako?
kabisa.
Mwaka moja na miezi 4. Mna watoto?
Watoto ni wawili na nimleta nao, na kuna kisa ambao kilitendeka mpaka nikamchukua naye watoto wawili.
Yaani wewe ulimuoa kama ana watoto wawili tayari.
Tulikuwa tujapata sasa katika familia yetu
Na nyinyi na yeye hamjapata mtoto.
bado. Kwa hiyo mwaka na miezi hiyo hatujapata
Na huyu mke ulimtolea mahari.
bado. Ndio nilikuwa nimepanga hata ningelipa. Sasa hiyo fitiso ndio ilifanya sijatoa
Kwa hivyo hujatoa mahari, lakini wanakujua watu wa kwao.
kabisa. Mimi nilienda mpaka kwao, na hata nimeenda mara mingi sana, hata usaidizi natoa huku, lakini tangu hiyo fitiso sasa ndio niliacha hata kwenda kwao sasa.
Yaani ankoli yake alikutishia wewe.
Akasema mpaka ati huyu kijana anasema uongo, ati sisi hatuko na yeye.
Alafu ikafikia mahali naniambia hadi nikisaenda kwa sasa nitunga hata kiswa sasa kwa nyumba ya hiyo sasa mama yangu huyo ya msichana sasa.
Mm. Sasa ndugu yangu, ungetaka tuzungumze na mke wako, uzungumze naye, umwombe msamaha ni vipi sasa?
Sasa mimi nilikuwa namwambia
Mm.
huyo mmoja mmoja najua wanaishi na yeye tu 100 meters away from where I'm staying.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa namuelezea achane na huyo mjamaa kuja tuishi pamoja. Mimi napenda watoto, basi tuishi kama bibi na bwana vile tulikuwa kitambo.
Watoto wako wapi sasa hivi?
Wako nyumbani kwao.
Kwa kina mke.
Yeah.
Na wewe uko wapi?
Niko Nakuru hapa nafanya kazi katika kampuni moja.
Na huyu jamaa, huyu ankoli yake yuko wapi?
Alikuja akamtoa kwa nyumba yangu akamkombolea tu 100 meters away kutoka penye naishi.
Haya bwana Enoch, usikate simu, baadaye tutakuwa tukizungumza eh?
Yeah. Haya, acha nami nilejee kazi basi.
Ah, lakini usikate simu maanake tutazungumza. Hello?
Eh.
Divina.
Eh.
Habari asubuhi.
Nzuri sana.
Do, nimejaribu kukupigia simu inaita tu. Ulikuwa shambani ama ulikuwa wapi jamani?
Mimi nilikuwa
Niko kwa nyumba.
Uko kwa nyumba?
Eh.
Sasa habari ya masiku, unaendeleaje?
Ni poa sana.
Okay, sasa Divina iko hivi. Mimi naitwa Jacob Ghost Mulee kutoka Radio Jambo eh?
Mm.
Sijui kama ushawahi kusikiza Radio Jambo.
Mm.
Ushawahi kusikia?
Nasikia lakini sijawahi weka.
Hujawahi kuweka eh?
Ah.
Sasa hapa Radio Jambo huwa tuna kitengo cha patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha wawili ambao wamekosana waweze kusuluhisha matatizo yao, waweze kurudiana.
Ah. Ah. Ah.
Na wewe leo ndio nataka kukupatanisha. Mbona unacheka Divina jamani? Kwani kuna mtu mmekosana unacheka unajua?
Eh? Hapana.
Sasa kuna huu bwana wako anasema bwana wako anaitwa Enoch. Wamjua Enoch? Enoch unamfahamu?
Nilimjua. Eh?
Enoch unamfahamu?
Eh.
Okay, ni bwanako eh?
Alikuwa bwanangu lakini tuliachana.
Ah, muliachana lini tena jamani Divina?
Tuliachana na yeye.
Lini?
Eh. Huyo ako na maneno mingi, nikaona ni heri nirudi nyumbani nikae nitafutie watoto wangu, sitaki kusumbuka na mtu mwenye kama huyo.
Hmm. Matatizo gani kwani alikuwa nayo kwa ndoa? Ni nini ilifanya mpaka uka decide kwanza kwenda?
Nilienda kwetu Masizi,
Aha.
kurudi akasema nimeenda kufanya umaraya. Nikamwambia hebu pigia mamangu simu umuulize nilienda wapi.
Yaani ulikuwa umeenda kwenyu mazishi.
Eh.
Alafu akasema umeenda kufanya umalaya.
Eh.
Hiyo ilikuwa ni lini?
Eh?
Hiyo ilikuwa lini?
Simu yako imeisha karibu. Nilitoka kwake mwezi wa pili.
Wa pili mwaka huu.
Eh.
Kwa sababu yeye vile anatuambia, yeye anasema kwamba yeye wewe anakupenda sana, lakini kila unapokwenda nyumbani kuna babako mdogo mnashiriki kimapenzi.
Ah.
Sijui kama ni kweli hiyo.
Si unasikia hiyo ni maneno yake. Nje mimi sitaki maneno yake, mwambie alikuwa na bibi yake mwenye alikuwa anakufa, aenda nini amtafute waishi na yeye. Mimi sina kitu yake na kinanisumbua ati nirudi kwake. Eh, mimi nilikuwa na kwangu, lakini ni heri mtu unaona wacha tu kukaa kule, ni heri ujitafutie kwako.
But
Sasa nikampata tukakaa na yeye. Sasa ameanza maneno mengine. Sasa mtu kama huyo utaishi na yeye?
anyway, bwana Enoch,
yeah.
La?
hebu ongea na mke wako, yuko hapa. Yuko hapa, ngoja uzungumze naye.
Hello Divina.
Hello.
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 Nimekusikia. Kwani naitika mara ngapi?
Nilikuwa nataka ulejee tuishi pamoja jameni.
Hiyo maneno mimi sitaki.
Unajua nini?
Sitaki kabisa, sitaki. Mimi sio nilikuwa nawaambia ati niko nango yangu mwenye nilikuwa ananioga. Hiyo ni yako sasa. Sitaki, sitaki, sitaki na sitaki.
Sahi Divina,
Yaani nimekataa kabisa.
sikia basi nikwambie neno. Sikia nikwambie neno moja.
Niambie ba.
Hiyo si heshima. Unajua amekuchukua amekukombolea 100 meters from pahali naishi na wewe penye unaishi ni 100 meters. Huyo mjamaa wako mnasiliki na yeye kuma.
Sahi yako, nikuja muangalie kama yako.
Angalia watoto wake wanateseka jameni huko. Kaputula wanavalia imelaluka, hata mama yao ametoroka nyumbani jameni.
Sasa nani anauliza hiyo maswali? Kwani hiyo ni shida yangu?
Jameni, angalia tu kwenu pia uwezi ukaenda saa. Inajua uendi, umeharibu huku, ukipatikana utauawa my dear.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Inaonekana Divina amekata simu.
Hiyo sasa najua benye anaishi ni hata nikitoka kwa nyumba yangu naona tu mpaka huku. Sasa ni karibu, ni kama amesajua sasa.
Sasa bwana Enoch, mimi nashangaa sana kwa sababu wewe unasema ati yeye anaishi na huyo ankali yake, na yeye anasema kwamba ulisema yeye anaenda kufanya ukahaba.
Yeah.
Sasa sijui namwamini wewe, namwamini yeye.
Kabisa kabisa vile ninavyokuambia hivi. Hata bibi yake ametoka nyumbani juu ya hiyo kesi na saa hii anaishi tu huku, ameenda nyumbani ameuza samba, amekuja amekula na yeye tu hapo. Nyumbani hawatakikani.
Na nimemsikia akisema kwamba wewe ulikuwa na mke, sijui mke wako akaaga, ni kweli?
Huyo aliaga ndio ilifanya sasa, aliana watoto wawili ndiye ilifanya nikamuoa nao watoto wawili sasa.
Na mke wako wa kwanza aliaga.
Ndiye ikafanya nikamuoa sasa. Nilimuelezea hiyo kisa yote hiyo. Na watoto wawili on the same day.
Na mke wako aliaga pamoja na watoto wawili.
On the same day.
Nini ilifanyika ndugu yangu?
Ni ajali ndugu yangu.
Ajali ya barabara? Pole sana.
Ai.
Mke wako hiyo ilifanyika lini?
Ilikuwa kitambo kidogo, almost ilikuwa kitambo kidogo.
Miaka kama ngapi?
It is almost now 2 years back.
Hiyo accident ilifanyika wapi?
Ilifanyika tu Kisii town. Yeah.
Okay, sasa sasa unasema huyu mwanadada Divina mmekuwa na uhusiano na yeye, amekuwa mke wako mwaka moja na miezi kama 4.
Sasa nilipo yeah.
Ndio kwa sababu sasa ukadecide kumuoa kwa sababu kuna watoto wawili na wewe ulikuwa umepoteza mke na watoto wawili.
Walipise sasa, na nilimuelezea hiyo hiyo, nikamwonyesha picha zao, akanikubali kama mume wake sasa.
Sasa hii mambo itakuwaje ndugu yangu Enoch?
Sasa vile iko tu hivyo, na mimi niko na uhakika kabisa wamesakana papa yake.
Kwa sababu yeye anasema, ameuliza Uselo anasema amekodishiwa na babake mdogo, na yeye anakuambia unajuaje, na yeye anasema si ukuje saa hizi uone.
Sasa wacha tu ikae tu hivyo. Si saa hii sasa wanaishi 100 meters jameni, na ndio napitia kwenda kazi.
Kwani
Hata nyumbani kwenyewe. Sasa hii hao wajamaa wakionekana huko wataweza wao kwao, watauawa wao, wanasakwa vibaya, na mimi nawaficha tu, sisemi penye wako.
Hivi wewe unaishi sasa hivi mahali unapoishi ni jirani wako
100. Yeah?
au ni jirani wako mahali unaishi sasa hivi?
Sasa ni 100 meters nifike penye wako sasa.
100 meters. Kwa hivyo unawaona yeye na huyo ankali yake wanaishi pamoja.
Kabisa, mpaka simu zimetoka kwake na msichana sikiniambia wako wapi wako wapi, na mimi nawaficha tu, sijawaona kamwe.
Na hivi unasema kutoka nyumbani wanasakwa.
Kabisa, napigiwa simu kutoka nyumbani, lakini nawaficha tu. Juu kwa hiyo nampenda mimi.
Yaani bado amelala na ankali yake na wewe unampenda, unataka kumrudiane.
Sasa juu hiyo kisa yote imesatendeka, na mimi sitawatoa kwa familia yao penye wako. Wacha tu waendelee tu maisha mpola.
Ebu subiri kidogo tena nijaribu kumpata huyu Divina.
Nitapata.
Maana hii mambo nataka tuimalize jamani. Do. Subiri hapo bwana Enoch,
Hello.
Divina. Simu ilikatika ama ilikuwaje jamani? Ama network ni mbaya?
Ni kama
Ni nini?
Network iliharibika ama ni vipi?
Niji?
Haujui? Sasa huyu bwana Enoch tumwambie nini? Maana yeye bado anasema nakupenda nakutaka jamani.
Sasa mtu mwenye ananipenda anasema nikienda kwetu nimeenda kufanya malaya, nikienda nikielezea wazazi wangu huyo mtu ananitesa, wazazi wananiambia hebu toka, nilikuwa na kitu yangu nikauza. Sasa amesema ati tumezi na huyo mzee. Hata akikuja sasa atampata kwa nyumba.
Hebu mwambie bwana Enoch, ongea na mke wako bana, tumalize hii mambo.
Hello.
Hello?
Zai mnatafuta kutoka nyumbani na mimi nawaficha, na bibi ya huyo msana watafuta na mimi nawaficha tu. Sasa huenda nitawatoa tu nje.
Sio, hebu mwambie akuje, mwambie akuje. Wewe ni maji sana. Sio kuna bibi yako mwenye alikufa ana mninyo mtu wakota kutoka huko mkaa na yeye. Mimi sitakangi ujinga yako.
Basi nitawatoa tu sasa.
Wewe ni maji sana. Usinipeleke tena Radio Jambo. Mimi sitaki ujinga yako. Enda na utako yako huko, mimi sitaki maji. Nyoko sana. Mtu mwenye nilitoa usawa mpaka nikamleta nikakutafutia kazi. Unaweza kujifanya hapa maji.
Sasa ukisi na papa yako kweli?
Please enter the number you wish to call and then press the pound
Bwana Enoch,
Yeah.
key.
huyo ndio alikuwa mke wako.
Kabisa.
Sasa unaona hapa ndugu yangu, hii imeshindikana, tukubali yaishe.
Please enter the number you wish to call
Acha yaishe tu hivyo.
Eh?
and then press the pound key.
Acha yaishe tu hivyo.
Salala. Hey, haya ndugu yangu, acha tukuombee Mwenyezi Mungu na pia sikiza wanajambo ili waweze kutoa ushauri.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa?
Haya, asanteni sana.
Okay.
Yabela moto.